Haleluya.
Amen.
Karibuni sana wote.
You're all welcome.
Kwa wale hawanijua, mimi naitwa Mama Micheline.
To those that don't know me, I'm Mama Micheline.
Furahiaka sana hiyo jina yangu.
I love that name.
Hiyo ndio jina nitaitwa mbinguni hiyo siku.
That's the name I'm going to be called in heaven.
Baba ataniita Micheline Kwanda.
God is going to call me Micheline Kwanda.
Namwambia yes daddy, niko hapa.
I'm going to say, yes, Daddy, I'm there.
Haleluya. Naomba tuweze kusimama
I'd like us to stand up.
na kila mtu ashike Biblia yake.
And may everybody hold their Bible.
Wiki iliyopita nilikuwa nasema hivi.
Last week, I was saying this.
Kwa wale hawakuwa na wale ambao hawakuwa pia online, nataka kila mtu anisikilize.
To those that were not here and those that were not online, I want you to listen to me.
Kuwa na Biblia kwa simu sio vibaya.
Having a Bible on your phone is not bad.
Lakini kuna wakati ile inaitwa network inapoteaka.
But there's a time when network get lost.
Na network ikipotea hautasoma Biblia.
And when the network is lost, you won't read the Bible.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na Biblia
So we need a physical Bible.
hata kama network inapotea.
Even if the network is lost, I still have mine.
Mimi niko na yangu. Nimehubiri nao miaka mingi.
I've preached with it many years.
Tangu Kenya, mahali sehemu tofauti, nimefanya kazi sana na hii Biblia.
Since Kenya, different places. I've served with this Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo kama una na Biblia, na kuhimiza kwa programu yako ya hii mwezi.
So if you don't have a Bible, I'm encouraging you in your plans for this month.
Kwa hiyo cheki utapata mwisho wa mwezi,
In the check you're going to get at the end of this month, buy a Bible.
nunua Biblia, ni ya maana.
It's important.
Na tutasoma katika Zaburi
We're going to read in Psalms
124.
124,
Tutasoma 1 mpaka 8.
1 to 8.
Na
Psalms 124, 1 to 8.
kwa Wafransa Psalm 124 tutasoma 1 mpaka 8.
Psalms 124, 1 to 8.
Na Mungu ataenda kutubariki.
And God will bless us.
Kama si Bwana aliyekuwa upande pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yafurikayo, papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Baba mwema, katika jina la Yesu, uhimidiwe, uweze kutenda mambo makuu yanayopita fahamu na akili za wanadamu. Utukuzwe Baba, uweze kutukusanyika mahali hapa Bwana. Kukusanyika kwetu inagharimu uwezo, uwepo na upendo wako. Asante Mtakatifu kwa dakika na muda kama hii Baba. Mimi ni chombo tu Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Tunaenda kinyume cha kila mipango yote ya mwovu shetani, esprit yote ya distraction, kila chochote kinaweza tendeka Baba kupinga neno lako kisipate nafasi tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu, chukua ushukani. Takapoona mwisho, sifa na utukufu zitakurudia. Tukuka Bwana na utawale, na katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tutaenda kuketi.
You may be seated.
Topic ya neno
Our theme,
ni shukrani.
Thanksgiving.
Tulianza tangu wiki iliyopita.
We started since last week.
Tulianza kuongea kuhusu kumshukuru Bwana.
We were talking about thanking God.
Kama vile nilikuwa nasema, mwezi huu ni mwezi wa kumshukuru Bwana.
Like I was saying, this month is a month of thanking God.
Hata kama kuna hitaji ulikuwa naombea
Even if you have a need that you've been praying for and it's still not answered,
na bado haijapata jibu, huu sio wakati wa kuiombea tena.
this is not the time to pray for it.
Ni wakati wa kumwambia Mungu asante.
It's the time to say thank you to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilikuwa nasema wiki iliyopita, nilisema mambo mengi sana kuhusu shukrani.
I was saying last week, I said a lot of things about Thanksgiving.
Na nikasema shukrani haiwekwe ndani ya moyo wa mtu.
And I say Thanksgiving is not put in somebody's heart.
Shukrani inatoka ndani ya moyo wa mtu.
It comes from your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu alazimishi kuambia mwingine shukrani.
You're not forced to say thank you to the other person.
Shukrani inafaa kutoka ndani ya moyo.
It has to come from your heart.
Maana ikitoka ndani ya moyo inadhihirisha kule kutambua yale mema ambayo Mungu amekutendea.
Because when it comes from your heart, it shows how you recognize the good that God has done for you.
Inakusaidia kutambua kile kitu ambacho mtu fulani alikutendea.
It helps you to realize what the other person did to you.
Unapolazimishwa kusema asante,
When you are forced to say thank you,
haina na maana sana.
it's not worth.
Lakini ikitoka ndani yako,
But when it comes from yourself,
Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani.
God is pleased with the heart that is thanking.
Hata kama zile vitu ambao uko nazo unaona ni kama hazifai.
Even if that you see the things that you have that is not worthy.
Kuna watu wako na kitu lakini haoni kama kile kitu ni kia maana.
There's people have things but they don't feel like they are worthy.
Kama vile nilivyosema wiki iliyopita, kuna mtu ako na mume anaona ni kama huyu mume si wa maana.
Like I was saying last week. There's people that have the husband and they don't feel like they are worthy to have them.
Kuna mtu ako na mke na anaona huyu bibi ni kama sio wa maana.
There are people that have wife and they feel like they are not worth to be their wife.
Kuna mtu ako na watoto na haoni maana ya wale watoto.
There's people that have kids and they don't feel worth to have those kids.
Na nikasema vile ulivyo na vyovyote ulivyo navyo ni mapenzi ya Mungu.
And I said, like you are. And everything you have is the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakuna chochote ambao uko nacho
There's nothing that you have
ambao ulipata kwa nguvu zako,
that you got by your strength,
ambao ulipata kwa masomo ambao ulienda kusoma, ambao ulipata kwa ajili ya hiyo kazi ambayo uko unaenda kufanya.
that you got through the education you went to study, that you got because of the good job that you have.
Chochote ambao uko nacho, haijalishi udogo wake, haijalishi ukubwa wake, hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Everything that you have, it don't matter how small, it don't matter how big, it's the will of God.
Tunasikia hapa mtumishi wa Mungu Daudi
We hear the story of Daudi.
anatambua, anasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, wanadamu walipotushambulia
He realizes. He says, if it's not the Lord that was on our side, when human being came up on us, they would have finished us.
wangetumaliza. Vita ni vingi siku baada ya nyingine.
There's a lot of wars day after day.
Ukifunuliwa macho katika ulimwengu wa kiroho,
If you are shown in the spiritual world, you will know how great the Lord is.
utajua vile Mungu ni mkubwa. Maana yale yanatendeka ni mengi, ambao ni mabaya, ambao kwa nguvu zako, kwa degree ambao uko nayo na akili unaona ni kama uko nao mingi kuliko wengine, hauwezi kuzuia vile vitu.
Because what happened is a lot that is bad, that by our strength, with the degrees that we have, and the knowledge that we feel like we have more than others, you won't stop that.
Inagharimu tu Mungu ye mwenyewe,
It depends on the God himself.
inagharimu uweza wake, inagharimu rehema zake,
It's only God himself. His grace,
inagharimu huruma yake, ili ulale na uweze kuamka.
His mercies, so that you may sleep and wake up.
Ni kwa uwezo wake tu hii mitego ambayo ilitegwa juu yako
It is by his power all the traps that were set against you, it could be broken.
inaweza kuteguliwa. Vile tunaambiwa mitego iliwekwa ni kama vile wawindaji wanaenda kuwinda nyama.
Like we are told, the traps were put like the people that go to hunt.
Unaweza sema mimi sioni mitego,
You may say, I'm not seeing the traps.
mimi niko tu sawa, mimi sioni shida.
I'm just okay. I don't see no problem.
Auone kwa sababu kuna yule anashughulika nayo.
You don't see because somebody cares about it.
Unaona ni kama uko na amani kwa sababu kuna mtu anakesha juu ya kutegua hiyo mitego
You feel that you have peace because there's somebody that stay up because of taking the traps, so that you may not be trapped,
ili wewe usiingilie ndani, ili usitumbukie katika hiyo shimo.
so that you may not fall in that trap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Una sababu zote za kumshukuru Mungu.
You have all the reason to thank God.
Ukisoma katika Zaburi
When you read in Psalms,
inajaa Shukrani.
It's full of thanksgiving.
Daudi kila wakati alikuwa anamshukuru Mungu.
Every time David was thanking God,
Hata aliposema hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti
he said, even when I go through the shadow of the valley of death, I'll not be scared because God is with me.
sitaogopa, kwa sababu Bwana ako na mimi. Mtu hawezi kuongelea kupita katika bonde la uvuli wa mauti
Somebody will not talk about going through the valley of death if they don't know what they're saying.
kama hajui kile anaongea. Hiyo bonde la uvuli wa mauti ni yale mambo mengi tunapitia siku kwa siku.
The shadow of death is the many things that we pass through day by day.
Ni hiyo majaribu ambayo tunapitia siku kwa siku.
Is the temptation we go through every day.
Ni hizo vita ambavyo vinatuinukia siku baada ya nyingine.
Is the fight that rises against us day after day.
Lakini Daudi alisema aogopi kwa sababu alijua kuna yule anapigana.
But David said, he's not scared because he knew there's who one that fights.
Na ndio tuko mahali hapa kumwambia yule baba asante.
And that's why we are here, to tell that God, thank you.
Asante ya kweli ya kutoka katika moyo.
A true thank that comes from our heart.
Asante kwa wema na fadhili zake.
Thank for his goodness and his mercies.
Wema wake ni wa milele, vizazi hata vizazi,
His goodness endures forever, generation to other generations, through our lives.
kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Upendo wa Mungu hauwezi linganishwa na upendo wa wanadamu.
The love of God cannot be compared with human beings. Love.
Kuna mtu ako hapa ashafanya miaka 5 hajalazwa hospitali.
There's somebody that's here has been for 5 years with not being laid in the hospital.
Acha kwenda tu na kupewa Panadol na kurudi.
Not just going and getting pain medicine and coming back home.
Acha kwenda tu kwa hiyo regular appointment unaendaka tu daktari akuone nilikuja.
Just going to your regular appointment so the doctor can see you.
Lakini kulazwa kabisa, wewe ni mgonjwa, wanasema hautatoka, utalala hospitali.
But being hospitalized because you're sick.
Kuna watu wako hapa miaka hata 5.
There's people even 5 years, they've never been hospitalized.
Hata mimi ni mmoja wao.
I'm one of them.
Zaidi ya hiyo miaka.
More than that, those years.
Sio sababu mimi ni mwema.
Not because I'm worthy.
Sio sababu nastahili.
Not because I deserve it.
Lakini kuna yule anafanya kazi.
But there's one that works.
Ndiyo maana tunafaa kumshukuru Mungu.
That's why we need to thank God.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia ambayo alikupatia.
Tell God for the family that he gave you.
Kuna watu walizaliwa yuko tu peke yake, hana dada, hana brother.
There's people that are born, they are just alone. They don't have no brother, neither sisters.
Lakini wewe uko na brother na uko na sister.
But you have brothers and sisters.
Hata kama unaona ni kama sio wa maana.
Even if you feel like they are not worth it.
Hata kama unaona saa zingine hii familia yangu inanichosha sababu kila siku anakuwa ananiitisha pesa.
Even if you feel like your family, they've made you tired because every time they ask for money.
Hata kama saa zingine unaona ni kama wamekuwa mzigo kwako,
Even if sometimes you feel like they have become a burden to you.
unafaa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo familia.
You have to thank God for this family.
Maana kuna mtu ako peke yake anatamani kuwa na familia.
Because there's somebody that's lonely, they yearn to have a family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunafaa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo aliyefanya pale msalabani.
We have to thank God for the work that he did at the cross.
Niko naongea na kuchambua neno moja moja kwa sababu
I'm talking and describing one word at a time because
kuna wakati tunasema tunaanza kumshukuru Mungu.
this time we said we are going to start thanking God.
Watu wanakaa kimya ni kama hawana mambo ya kusema.
People be quiet and it's like they don't have nothing to say.
Wakati ninaongea ninakukumbusha
When I'm talking, I'm reminding you
yale ambayo Mungu alikutendea ukasahau.
what God has done to you and you forgot.
Ndio ninakukumbusha.
That's what I'm reminding you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu mandugu zao walipotea,
There's people, their brethren got lost.
sio kukufa.
Not dead.
Sababu mtu akikufa mtamzika, mnajua alikufaka, hii ni kaburi na mnasahau.
Because if somebody die, you bury them and you see this is their bury, and you stay with peace and you know it was the will of God.
Na mnabakia na amani, mnajua alikufa ni mapenzi ya Mungu. Lakini kuna watu members of the family walipotea.
There's people that are members of the family and they got lost.
Mtu alitoka tu hawajui mahali alienda.
They just left and they didn't know where they went.
Hawajai pata habari maiti iliokotwa.
They never got news that their body was found.
Walienda kwa prison hajafungwa.
They went to prison. They are not in prison.
Kila hospitali walipita hayuko mgonjwa.
To all hospitals, he's now sick.
Alipotea.
He got lost.
Hawa watu hawana amani ile ambayo wewe uko nayo.
These people don't have peace that you have.
Kwa sababu wakati mtu anakufa unamzika,
Because when somebody dies and you bury them, your heart will have peace.
moyo wako utakuwa na amani. Lakini wakati huyu mtu alipotea ni mtu mzima.
But when this person gets lost and they are grown up,
Mlizaliwa pamoja, mkakuwa pamoja, watoto wa baba moja, mnajipata mko pale, yeye hayuko.
you are raised together, kids of the same father. You found yourself there and they are not there.
Mahali alienda hamjui.
Where they went, you don't know.
Hamuna amani.
You don't have peace.
Na We hiyo maneno niko naongea haijamfikia.
And what I'm talking about, it hasn't happened to you.
Kwa hivyo una sababu za kumsifu Bwana, za kumwambia Baba asante.
You have a reason to thank God, to tell God thank you.
Kila wakati tunapokuwa na watoto wadogo
Every time when we have little kids,
tunawafunza kusema asante.
we teach them to say thank you.
Ukimpatia mtoto kitu anachukua bila kusema asante,
When you give a child something and they take without saying thank you,
huko kwetu naona utaona mzazi anakunyang'anya na anakuchapa huko kwa mdomo.
where I come from, the parent will take it away and they're going to beat your hands.
Anakuambia unapasha kusema asante.
They will remind you that you're supposed to say thank you.
Kwa hivyo Mkristo ambaye hajui kusema asante mbele ya Bwana,
So a Christian that does not know how to say thank you before God,
bado jua kuna problem.
remember there is a problem.
Kuna shida kubwa bado iko katika maisha yako.
There's still a big problem in your life.
Kusema asante kunaangusha milima.
Saying thank you breaks mountains.
Kwa mfano, uko na mtoto ambaye asikii.
For an example, you have a child that is blind.
Uko na mtoto ambaye ni troublemaker.
They are troublemakers.
Uko na mtoto ambaye ni impossible.
You have a child that's impossible.
Uanze tu kumshukuru Mungu juu ya huyo mtoto.
Just start thanking God for this child.
Ukiamka asubuhi mwambie Baba asante kwa ajili ya huyu mtoto.
When you wake up, say thank you for this child.
Ikifika mchana mwambie Baba asante kwa ajili ya huyu mtoto.
During the day, say thank you for this child.
Maana kuna wengine wanatafuta hata huyu hawajapata.
Because there's others that are looking for this one that they don't even have.
Ukitaka kulala mwambie Mungu asante juu ya huyo mtoto.
When you want to sleep, say thank you for this child.
Hiyo shukrani kila wakati, kila wakati Mungu atakuangalia na atashangaa.
That thanksgiving every time. Every time. God is going to look and he's going to be surprised.
Huyu mtu mtoto yuko anamtesa.
This person, this child is disturbing them.
Huyu mtu mtoto anamsumbua.
This child is disturbing them.
Lakini kila wakati anashukuru juu ya huyu mtoto.
But every time they are thanking for them.
Namna Mungu atabadilisha huyo mtoto
The way God is going to change this child, you won't know.
hautaelewa. Utaona tu mambo inabadilika.
You just see things change.
Mara nyingi mambo yanakuwa mazito, mara nyingi mambo yanakuwa magumu, kwa sababu badala ya kushukuru ni kucomplain kila wakati.
Many things are difficult. Many things are hard. Because instead of thanking, we are complaining every time.
Asubuhi kiamko ukikunywa chai bila maziwa
In the morning when you drink tea with no milk, you complain.
una complain. Na maziwa iliisha tu ni jana.
Milk just finished yesterday.
Haujafanya wiki ukikunywa chai bila maziwa.
You didn't even finish a week drinking tea, black tea.
Ikifika mchana unataka kula nyama, unakula sombe,
During the day, if you eat, you wanted to eat meat and instead you ate vegetable, you complain.
una complain. Na unasahau kama hii wiki mzima ulikuwa unakula nyama.
You forget that last week you were eating all meat.
Hiyo ndio maisha ya wanadamu.
That's the life of human beings.
Mtu akifukuzwa kazi leo anamwambia rudi nyumbani,
When they sent you away from work, you start complaining.
unaanza complain. Unasahau kama hii kazi umeifanya miaka kama ni 10.
You forget that you've worked this job even 10 years.
Kama walisema urudi nyumbani, Mungu ako na sababu.
If they say go back home, God has a reason.
Na hiyo mlango ikifungwa, atafungua hiyo ingine.
And that door, if it's closed, it's going to open another one.
Lakini badala utambue hayo, unaanza kucomplain.
But instead of you realizing this, you start complaining.
Ukiongezewa mshahara wanaongeza kama ni $1,
When they raise your salary by $1, instead of you saying thank you to God, you start complaining.
badala umwambie Mungu asante, unaanza complain. Mimi nimekawia kwa hii company.
I've been here for long.
Walipaswa kuniongezea hata $3.
They should have had it even $3.
Kwa nini wananiongezea moja?
Why did they just have $1?
Badala ya kumwambia Mungu asante.
Instead of you saying thank you for that.
Maana hiyo $1 wanakuongezea, kuna wengine hawana hata hiyo kazi
Because that $1 that they added, there's even others that don't even have that job that you have.
ambao wewe uko nayo. Tunapokosa kumshukuru Mungu, mambo yetu inakuwa ngumu.
When we fail to thank God, our things becomes difficult.
Kila kitu ukiombea ni kama mlima hausongi.
Everything that you pray for is like the mountain does not move.
Sababu badala ya kushukuru ni kucomplain.
Because instead of thanking, you're complaining.
Ikiwa mume anafikaka nyumbani 4:30,
If the husbands come back home at 4:30, if they come at 5,
akikuja 5 hata salamu hatapata.
you won't even greet them.
Amepata umefura ni kama mandazi kwa mafuta. Hata ujue kwa nini amefika 5.
You even don't know why they came at 5 p.m.
Hata ujue kama kulikuwa traffic kwa barabara. Hata ujue kama kulikuwa accident kwa barabara.
You don't even know if there was an accident.
Wewe unaangalia tu mkuki anafikaka 4:30.
You just look at the time. He always comes at 5:30.
Kwa nini anafika 5? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Salamu hautampatia.
You won't greet them.
Swali ya kumuuliza kwa nini amechelewa hautauliza.
You won't ask why they came late.
Uko tu pale unaona Mungu amekukosea.
You just there, you feel like they wronged you.
Kuna watu wanataka kuwa na mume hata kama hatafika 5, afike hata saa 8 usiku.
There's people that are wondering to have a husband, even if they won't come at 5, even if they come later.
Bora tu ni mume wangu Kuja nyumbani.
As long as they are my husband and they come back home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mambo yale tuko naona sasa ni mambo ya kawaida.
There's things that we think like it's just normal.
Kuna mambo tunacheka tunaona tu kama ni mchezo.
There's things that we laugh, we feel like it's just okay.
Lakini tunapokosa kumshukuru Mungu, tunafanya makosa kubwa.
But when we fail to thank God, we're wrong.
Tunafanya makosa kubwa.
We are very wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni wakati wa kumshukuru Mungu.
It's time to thank God.
Wiki ijao tutakuja kumtolea Mungu sadaka ya shukrani.
Next week we're going to come and give an offering of thanksgiving.
Ninaongea ya maneno yote ili ujue utakapotoa sadaka yako
I'm talking about all this so that when you give your offering, you will know what to tell God.
ujue nini utamwambia Mungu. Sio tu kuona shida kidogo leo
Not just see a little problem today
na unaanza kucomplain ni kama hii shida imekaa mwaka.
and you start complaining like this problem has lasted a year.
Kuna watu tangu walimaliza shule hawajawahi pata kazi.
There's people since they finished school, they've never gotten a job.
Na wewe hata ukifukuzwa kazi haufanyake miezi 2 bila kazi ingine.
You, even if they send you home for 2 days, if you don't last 2 months without a job, you have to say thank you to God.
Unapasha kumwambia Mungu asante. Unapasha kumwambia Mungu asante.
You have to thank God.
Vijana wetu walio hapa,
Our
vijana ambao wako hapa, wale ambao ni vijana, mna sababu za kumwambia Mungu asante.
youths that are youths, you have a reason to thank God.
Kama uko kijana na unaweza kuwa unaamka akili yako asubuhi, unajua leo ni Sunday, naweza kwenda kanisani,
If you are a youth and you are able to wake up on Sunday and you know that I'm supposed to go to church, you have to thank God.
unafaa kumwambia Mungu asante. Wengi sasa hivi wako ma warehouse.
Many are in the companies.
Nilikuwa naona jana tukifanya kazi,
I saw yesterday when we were working, the supervisor came,
supervisor anakuja anatuambia wanataka watu leo,
told us they need people today.
sababu mahali tunafanya kazi wanashughulika na vitu za decoration za Christmas.
Because where we work, they are dealing with decorations, Christmas stuff.
Package ni nyingi, watu wanangoja vitu zao.
There's a lot of things they need people.
Wale watabaki kwa hiyo kampuni leo
Those that are remaining in the company today, it's youth.
ni vijana wote, walisema tutakuya, I will be there, I will be there.
They say they're going to go.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui kama leo ni siku special kwa Wakristo, ni siku ya kuja kumwambia Mungu asante after wiki mzima kwenda kazi.
Why? Because they don't know that today, it's a special day to Christians. It's a special day to come and say thank you to God. After the whole week going to work,
Hii barabara ambayo ulipita ukaenda na ukarudi, kuna wale walienda na wakurudi,
this road you went and come back. There's people that went and they didn't come back.
lakini hata hii siku moja tu
But even this one day, you feel like you could be at work.
unaona nikakuwa kazi, sina nafasi ya kuingia kanisani.
I don't have time to be at church.
Kwa hivyo ukiwa hapa usiichukue tu kawaida, una sababu zote za kumwambia Mungu asante.
So if you are here, don't take it like just normal. You have all the reason to thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya wazazi wako,
Tell God thank you for your parents, even if they are far.
hata kama wako mbali. Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya wazazi wako wa kiroho,
Tell God thank you even for your spiritual parents, because they help your heart to grow.
maana wanasaidia roho yako kukua, wanakuencourage wakati unasikia ni kama uko chini,
They encourage you when you feel like you are down.
wanakurekebisha wakati unaona ni kama uko sawa, lakini wanakuambia njia yako naenda si mzuri, rudia kwa njia.
They advise you when you go wrong.
Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Naomba tusimame.
I'd like us to stand up.
Unaposimama, naomba uendelee kutafakari wema wa Bwana katika maisha yako.
As you stand, I want you to meditate the goodness of God upon your life.
Tafakari tu yale mema ambayo Mungu alitenda juu yako
Just think about the good thing that God has done in your life since you were born until now.
tangu ulizaliwa mpaka siku ya leo, tangu uliolewa
Since you were married until now.
mpaka siku ya leo, tangu ulioa
Since you married
mpaka siku ya leo, tangu ulianza kufanya kazi mpaka siku ya leo.
until today. Since you started working until today.
Mwambie Baba asante.
Tell God thank you.
Mwezi wote wa Novemba,
All this month of November,
mwezi wote wa Disemba, mwambie Mungu akusaidie usisahau,
the whole month of December, tell God to remind you not to forget,
usiombe kitu hata kimoja.
not to pray about anything.
Hata kama kuna mtu ni mgonjwa, mwambie Mungu asante kwa ajili yake.
Even if somebody is sick, just tell God thank you for on their behalf.
Hata kama mtu amefungwa, mwambie Baba asante kwa ajili ya maisha yake.
Even if somebody they are in jail, just say thank you for their life.
Hiyo shukrani yako itamfungulia milango.
That thanksgiving is going to open the doors for them.
Hiyo shukrani yako italeta uponyaji.
Your thanksgiving is going to bring healing.
Hiyo shukrani yako itabadilisha tabia ya wale watoto.
Your thanksgiving is going to change the ways of your kids.
Hiyo shukrani yako itabadilisha tabia ya wale majirani.
Your thanksgiving is going to Change the behavior of your neighbor.
Hiyo shukrani yako italeta amani katika moyo wako.
Your thanksgiving is going to bring peace in your heart.
Mwambie Baba asante.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu asante.
Tell God thank you.
Mwambie Mungu unastahili.
Tell him you're worthy.
Mwambie umbali huu ni wewe.
Tell him this why it's you.
Mwambie ungekuwa upande wangu singekuwa hai siku ya leo.
Tell me if you're not on my side, I wouldn't be alive today.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kazi aliyofanya pale msalabani.
Tell God thank you because of the work he did at Calvary.
Ikiwa siku ya leo unatembea na watu wanaona kama wewe ni mtu wa maana,
If today you are walking and people see like you are a worthy person,
ni kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alifanya pale msalabani.
it's because of the work that he did at the cross.
Alichukua aibu yako yote, alichukua madharau yako yote, akakufanya kuwa mtu wa heshima.
He took all your shame. He took all your disgrace. He made you a favored person.
Yeye akadharauliwa, yeye akapigwa, yeye akawekwa taji ya miiba, akadungwa ubavu, katika mbavu yake akadungwa mkuki, ili wewe na mimi tuwe watu wa maana, tuwe watu wa heshima.
He was disgraced. He was beaten. They put him on the cross so that you and me, we may be worthy, so that we may be respected.
Mwambie Baba asante kwa kazi uliyofanya msalabani.
Tell God thank you for the work he did at the cross.
Mwambie Baba asante kwa ajili ya kifo chake.
Tell God thank you for his death.
Mwambie Baba asante kwa ajili ya wema na fadhili zake.
Tell God thank you for his goodness and mercies.
Oh Yesu.
Kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Kwa maana
Kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kufa na kufufuka kwako. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wokovu. Asante kwa ukombozi. Jehova Jire, asante. Jehova Nisi, asante. Emanueli, asante. Ebeneza, asante. El Shaddai, asante. Jehova Rafa, asante. Baba, mioyo yetu inajaa shukrani. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema na rehema. Asante kwa kufa na kufufuka kwako. Asante kwa heshima unatupatia. Asante kwa aibu ambayo umelichukua. Baba, asante. Asante mfalme mwema. Asante kwa wale ambao uliwawezesha kufika siku ya leo. Asante kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kufika. Asante kwa wapendwa ambao wako wanatutazama online. Asante kwa wale ambao walio wagonjwa Bwana. Asante kwa uponyaji maana wameshapona. Asante kwa wafungwa gerezani maana Bwana utaenda kuwafungulia milango. Asante kwa wanaolia maana Baba utawafariji. Asante kwa yatima maana wewe ndiye baba yao. Asante kwa wajane maana wewe ndiye mume wao. Baba, asante kwa wote walio na mahitaji. Asante kwa wote ambao wako na mizigo mizito maana wanaenda kupokea pumziko. Baba, asante. Asante kwa kukubali kuanza pamoja nasi hata kumaliza pamoja nasi. Baba, asante. Pokea sifa, pokea heshima, pokea